Mabadiliko haya makubwa tunayaona kwenye serikali yetu hii ya awamu ya tano kwa sababu ya uaminifu wa watu tuliowapa dhamana ya kusimamia serikali yetu. Tumeshuhudia kipindi cha nyuma, mnaweza mkatenga bajeti kwenye halmashauri na mkaelekeza fedha kule, lakini hamwezi kukuta majengo kama haya. Watu wanagawana mabati, watu wanagawana tofali, lakini leo mambo yanapangwa na yanatekelezeka. Mimi mkuu wa wilaya nirudie tena kukupongeza wewe pamoja na watendaji wako wa halmashauri kwa kazi nzuri mnayoifanya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu mwenyekiti, tumezunguka mkoa mzima, karibu tunamaliza. Tumetembelea miradi mbalimbali ya afya na ya elimu. Tulikuwa Mbarali kule, Busokelo, Rungwe. Tumeona mambo yanayofanywa ndani ya mkoa wetu. Ndio maana mwenezi wangu ameamua sasa kutunga kawimbo kwa ndugu yetu mkuu wa mkoa. Hakai ofisini, mara kwa mara yuko Chunya, mara kwa mara yuko Rungwe, yuko Busokelo. Ndio maana haya tunayaona. Lakini na sisi kama chama tawala ambacho tuna serikali yetu, ndugu mwenyekiti, chini yako hatujalala. Ndio maana nataka niwathibitishie watumishi hao alivyozungumza mwenezi. Mkiona RC na mkuu wa mkoa wamekasirika, jua kuna moto pia tumeuchochea huko kwenye chama. Lakini kwa kazi hii mnayoifanya ambayo inatupa matumaini ya 100% ya ushindi wa CCM kwenye uchaguzi wa Oktoba kesho kutwa, bado pia sisi kama chama tuna jukumu la kuwasemea vizuri. Afisa aliyesimamia ujenzi wa eneo hili ni nani? Yuko wapi? Teo oye! Ndio. Kama Teo chini ya mkuu wa wilaya umefanya kazi yako vizuri, majengo yanaonekana. Ni jukumu letu sisi kupitia kamati zetu za siasa wilaya na mkoa kusema huyu bwana sasa hii nafasi haimtoshi, takiwa aongezewe nafasi. Vivyo hivyo kwa wale wanaoivuruga serikali yetu ambao mimi nikiangalia kwenye nyuso zenu hapa Chunya mimi sijaona bado.